Hivi juzi kati bana, zilienea stori nyingi sana kuhusiana na Diamond Platinumz pamoja na ZUCHU kwamba ile siku ya MAHABA, siku ya Valentini wangevishana pete na ishu kama hizo, lakini tuliona siku yenyewe tulikuwepo pale, halikutokea tukio kama hilo. Watu wakahoji kwa nini walisema wataoana na ishu kama hizo, lakini kitu hakijatokea. Sasa hayo yakapita bana, lakini siku ya leo bana, kuna video moja ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha ZUCHU akiwa amechili hivi, alafu kuna mkono fulani hivi ambao unamshika shingoni. Sasa watu wamejiuliza sana, huo mkono unaweza ukawa ni wa nani na issue kama hizo, lakini wale wachambuzi ambao tunaitaga watu wa zandani, wafuatiliaji wale wa mambo ambea ombea wale, wamejaribu kufukuzia mchongo huo, na kwa uchambuzi wao wamegundua kuwa mkono huo ni wa Diamond Platinumz, kwa sababu ukiangalia mkono huo una vidole fulani hivi ambavyo makucha yake bana yako kwa chini kabisa, yani nikimaanisha kwamba makucha yake ni mafupi. Na wakarudi tena kwa Diamond Platinumz, na ukiangalia Diamond Platinumz, vidole vyake kwenye makucha yake ni mafupi sana. Sasa hizo ni sababu ambazo wambea wamezitoa na kusema kuwa mkono huo ni wa Diamond Platinumz, na hii inaonyesha kuwa kabisa ZUCHU pamoja na Diamond Platinumz wako pamoja, ila hawajataka tu kushow off kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nimejaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond na kuangalia pale hivi labda hatakuwa amepost kile kivideo, lakini sijaona. Nikarudi pia kwa ZUCHU, nikaangalia pale kwenye Insta story pamoja na sehemu nyingine, sijaona kama yeye ndo amepost, lakini ukiangalia ile video ni ZUCHU mwenyewe kabisa na mkono huo na unampapasa pale shingoni. Sasa unaweza ukajiuliza nayo ukaangalia hiyo video ambayo nimekuwekea hapo kuwa huenda unafikiri akawa ni Diamond Platinumz mwenyewe au sio. Mtazamo wako ni upi? Dondosha comment yako na subscribe. Mimi naitwa Brens, hii hapa ni Global TV.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.